Baada ya kushinda kule Angola katika dimba la November 11, wakasema kwamba tunafundisha watu kucheza kimataifa. Watu wakasema hili ni dongo la Young Africans na mwenzake Azam. Unawazungumzaje Simba kushinda na kauli yao kusema wanawafundisha watu kucheza kimataifa?
Kipato huleta majivuno. Mswahili ukakipata majivuno ndo yake. Sisi ndo tulikuwa tunasema kwamba mimi nishakwambia kwamba sisi ni Waswahili. Simba kama asiposema vile ataongea maneno gani ambayo yakukufurahisha? Ile ndo maana ya utani, kwamba tuwafurahishe. Yaani yale ndo maneno ya utani. Simba ameongea utani ili mradi kwamba ndo tunadumiza utani wetu. Na nampa hongera Simba, amecheza mechi vizuri, ameshinda mechi vizuri. Ndani ya uwanja nimeona amecheza vizuri. Kwa hiyo mimi hilo nampa hongera Simba kwa jinsi alivyocheza. Kama anacheza mchezo vile vizuri na anakuja hapa kwa Mkapa, naamini atashinda, atafuzu, atakwenda mbele, timu yake itakwenda vizuri, itakuwa inajijenga siku moja baada ya siku moja. Simba itaenda mbele zaidi ya mbele. Ndipo tunavyotaka Simba ashinde afuzu. Mimi nataka Simba ashinde afuzu. Mimi hapa binafsi yangu ashinde afuzu. Ili Simba hata alivyoshinda jana 3-0, 3-1 alivyoshinda, hata tu sisi hata wachezaji wetu watasema, mbona Simba kashinda? Mbona sisi tunashindwaje kushinda? Atakuwa na morali watu wa Yanga kwamba ngoja tushinde, mbona Simba kashinda? Lakini Simba angefungwa, tungekuwa tuna msemo mmoja kwamba angalia Simba kafungwa, Azam kafungwa, sisi tumetoa suluhu, sisi ndio tunajua zaidi yao. Hey, fresh fresh. Lakini Simba alivyoshinda vile, hata Yanga inawapa morali. Mimi nawapa hongera Simba kwa kushinda jana.
Sawa, ni kuna watu wanasema Agosto ni Zara na leo changamka. Una komenti gani juu ya hili?
Agosto sio timu nzuri sana kushinda Simba, basi tuseme hivi. Agosto sio nzuri kushinda Simba. Simba ni nzuri kushinda Agosto. Kwa hiyo Agosto nakumbuka alifungwa na Namungo hapa. Ndio watu wengi wanatoa kigezo kwamba Namungo kamfunga sana Agosto kwa sababu hiyo. Lakini kwamba Namungo naye yuko bora. Tumsifie pia Namungo. Tusisifie Yanga na Simba, basi tuisifie na timu zetu za nyuma za panzia. Unakuta Ruvu Shooting, KMC akicheza vizuri tuisifie, Namungo akicheza vizuri tumsifie. Kwa hiyo Namungo amecheza vizuri, ameifunga Agosto. Namungo ni mzuri, amecheza vizuri. Simba amecheza vizuri, amemfunga Agosto. Basi tuseme Simba amecheza vizuri kuliko Agosto, au Simba ni nzuri kuliko Agosto.
Kwa hiyo ina maana Simba ni nzuri kuliko Agosto.
Yes.
Unaona nafasi ya Simba kwenda kwenye hatua ya nusu finali kupitia kocha Juma Mgunda?
Nusu finali kocha Juma Mgunda sio kocha mbaya, ni mzawa ambaye ana malengo mazuri na timu yake na ana hasira, anatumia uzoefu wa kucheza mpira, anatumia uzoefu wa kuwa kocha wa muda mrefu, umeona? Na ndio maana nakupa neno moja kwamba Juma Mgunda alimpumzisha Sako akapanga kikosi kingine, kwa sababu ile amekuwa ametulia. Kama angekuwa na mapepe angesema angeanza Sako sijui nani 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 nani. Kwa hiyo Juma Mgunda anatulia na anajiamini. Kwa hiyo Juma
Tigani juu ya kiwango chake na jinsi alivyokuja kuibadilisha safu ya Simba ya ushambuliaji kuonekana ni hatari.
Fili anakuja vizuri. Fili ni mchezaji ambaye anabadilika kila siku. Kuna wachezaji pale Simba walikopo hawana uwezo huo. Wachezaji Simba wapo pale ambao wakopo wamesajiliwa kwa sasa hivi hawajafika kile level ya Fili. Wao wanajulikana kabisa kwamba mchezaji yule bado bado bado, labda tu akavumilie, lakini Fili mchezaji mzuri, anakuja vizuri. Labda tu atashindwa kucheza na Yanga kwa sababu Yanga wana mabeki wazuri. Kwa sababu Simba watashindwa kucheza vizuri na Yanga kwa sababu Yanga wako vizuri. Quality ya Yanga na ya Simba ni vitu viwili tofauti. Yanga wako vizuri sana katika quality yao. Wanacheza vizuri sana. Wameelewana vizuri sana. Ndipo hapo tarehe 23 Simba anaweza akafungwa na Yanga kwa sababu Yanga wako vizuri sana. Hilo sikufichi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako wa Yanga, lakini kabisa na wapenda soka na tusiwasahau wale mashabiki oya oya.
Yeah. Mashabiki oya oya, ndala kushoto blue, ndala kushoto nyekundu. Umetoka huko umevaa element yako, umesahau pikipiki yako pembeni, unakuja kusema tu viongozi hatuwataki, viongozi sijui nini, kocha hatumtaki. Baba, baba nikwambie, tukikwambia umnunulie chakula Mayele kwa siku moja, unafilisika. Chakula cha siku moja tu kwa Mayele wewe unafilisika. Kwa hiyo tuache viongozi wanavyofanya vitu vizuri. Ushauri haukatazwi kuongea, lakini usiongee vibaya. Omba ushauri kwa utaratibu. Penyeza ushauri wako kwa utaratibu. Mimi naambia tu Yanga, tuwe wavumilivu, tutafika mbali.
Ni Silver Official Moment tupiga na story na amezungumza vitu vingi kutoka kwake ni
Ngazi mpaka ifike kwa bosi. Tusipayuke payuke kwenye media. Hilo ndio upande wa Yanga na waomba.
Na upande wa pili ni kwamba tulipotoka sipo tunapokwenda. Tulipotoka ni nyuma kabisa kwenye matatizo, kwenye kufungwa fungwa. Sasa hivi tunakwenda sehemu nzuri. Kwa hiyo tuwe tunawavumilia viongozi wetu na tuongee kiustaarabu. Langu ni hilo ndugu.
Unaamini Yanga wanaenda kupindua meza Atom ambapo mnahitaji goli 1 tu kwa 0 ili muweze kusonga mbele?
Inshallah. Kwa ile timu ya Yanga, ina uwezo kufanya vile. Kwa sababu mpira, mchezo wa miguu ni mchezo wa wazi na ni mchezo wa timing. Kuna timu inafungwa nyumbani kwake 3, inakwenda ugenini inafunga 4. Hayo yote yanatokea. Kocha ameshaona tatizo ni wapi. Kama nyinyi mnataka kwamba Faisali na Aziz Ki mmoja akae benchi, kocha ameshaona hilo na plani ya kocha alipanga ili angalie wale watu wawili kuna kitu nakitafuta. Kama kile kitu amefeli, mpira ni vitu vya kujaribu. Sometime kwamba mazoezini unaweza ukafanya vile ukawini, katika game ukafanya vile ukawini ama ukashindwa. Kwa hiyo kocha ameshaangalia kwamba mtu fulani ni mweke sehemu fulani, mtu fulani ni mweke sehemu fulani. Mimi nadhani hilo kupindua meza ni jambo alituanza sisi. Wameanza watu kale na karne. Kwa hiyo tunaweza sisi kupindua meza pale huku mwanamwali abebe mwali, tukasherehekea vizuri kabisa, tukabeba basi letu, tukafurahi, mji mzima ukafurahi kwamba Yanga amepindua meza. Unajua hata kama unataka kuwa nabii lazima upigwe mawe, utolewe nini sijui, upigwe hichi, ili mradi uje kuwa nabii. Yanga tumetoa suluhu, watu wengi wametucheka kwamba ni kocha, lakini katika kufika nusu finali bado sijaona. Ila kwamba tuangalie makundi yatakuwaje. Watapocheza makundi, Simba kifuzu makundi, mimi naweza kaiona nafasi ya nusu finali.
Kwa Moses Phiri wanasema general.